Ni wazi kwamba maabara ina mchango mkubwa sana kwa Watanzania na kwa jamii nzima ya Watanzania. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mswada huu unakuja kutusaidia sana katika kuhakikisha kwamba maabara zetu zinafanya kazi vizuri, lakini vile vile sheria inaonyesha ni jinsi gani mkemia mkuu anaweza kusimamia maabara mbalimbali, hasa ikizingatiwa kwamba kuna maabara nyingine zilikuwa hazifanyi kazi zake vizuri kwa kufuata utaratibu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, utaona kwamba kwa kweli maabara hii imekuwa na mchango mkubwa sana na ina kati ya cross. Kwa mfano utagundua kwamba kwa mfano inafanya katika wizara zote. Kwa mfano wizara ya waziri mkuu utaona kwamba masuala ya madawa ya kulevya ni jinsi gani maabara hii basi inaweza kuchunguza. Lakini ukija kwenye wizara ya afya unaona ni jinsi gani maabara zimeweza kusaidia sana sana watu kutambua nani baba mzazi wa mtoto, hasa ikizingatia kwamba sasa hivi kuna matatizo mengi, familia nyingi zimeonekana kwamba watu wanadanganya, lakini inapofikia lazima mtoto ajulikane babake, basi itakuwa ni rahisi, lakini ile kwa ajili ya masuala mazima ya DNA. Lakini vile vile kuna watu wengine wameweza kupoteza maisha yao. Kwa mfano unakuta mzazi anazaa mtoto mwenye jinsi mbili, kwa hiyo anaona labda huu ni kizuka au ni nini. Kwa hiyo maabara zinaweza sasa kutatua ni jinsi, kuona ni jinsi gani ambayo ina nguvu zaidi, akabaki ni mwanamke au akabaki ni mwanamume. Kwa hiyo haya mambo yatakuwa yameweka uwazi zaidi. Lazima hiki kitu ni cha kitaalamu zaidi na kitaaluma. Kwa hiyo kuleta mtu ambaye ana managerial experience bila kutuambia huyu mtu ni lazima amebobea katika masuala mazima ya sayansi. Hatuwezi mfano kumpeleka lawyer akawe mwenyekiti wa kusimamia watu ambao wana taaluma zao. Kwa hiyo mimi nilikuwa napendekeza kwamba ni lazima huyu mwenyekiti vile vile wa board awe ni mbobezi katika masuala ya kitaalamu ya kemia au ya maabara, ili aweze wale wataalamu wanaposema naye aweze kusema, sababu anaweza vile vile akadanganywa kama hayuko kwenye hiyo taaluma. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nilifikiri pia ni lazima kuwe na balance ya upande pia wa private sector. Lakini naona pale vyote katika kifungu hicho cha 7 ukiangalia composition ya board members, sioni kama kuna upande wa private sector ambao umeshirikishwa, na siku zote tunaongea PPP. Kwa hiyo nilikuwa nadhani kuna haja vile vile ya kuongeza sekta binafsi ili kuweka uwiano.